Asante. Karamosadadadaba. Asante. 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 Bwana asante. Bwana asante. Bwana asante. Bwana asante. Uweza wako unatosha katika jina la Yesu. Na wote kwa Bwana tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ujumbe unasema hakika ya ulioyatamka katika maombi. Hakika ya maneno ya uliyoyatamka. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Hakika ya maneno uliyoyatamka wewe kwenye kambi hii ya maombi. Na kukumbusha maeneo ambayo tumetoa matamko yetu ya unabii, matamko yetu ya imani ni kwenye anga lako binafsi, na tumechambua. Roho Mtakatifu ametuwezesha kuelewa kwamba unapoeleza juu ya anga lako binafsi unamaanisha nini. Bwana asifiwe. Alafu kuna mambo tumetamka kwa mkazo na kwa wingi kabisa kuhusu anga la familia, na kuna mambo tumeweka mkazo na kutamka kwa mkazo kuhusu anga la kanisa, na kuna mambo tumeweka mkazo kuhusu anga la asili yako na anga ambalo maono yako unayatimiza, pale ulipoweka makazi, pale ulipoweka biashara, pale ulipoweka ofisi, na kwa ujumla anga letu la Tanzania. Sasa kwenye haya maeneo yote kuna mambo mengi tumetamka. Kwa hiyo jana juzi, kichwa cha ujumbe ambacho Roho Mtakatifu anatusaidia sasa pia ni hakika ya maneno uliyoyasema na ambayo pia utaendelea kuyasema, maana tujamaliza bado maombi. Bwana asifiwe. Na tulisema maneno ambayo muombaji anatamka mara nyingi ni maneno yanayojengwa katika maeneo mawili, yanakuwa ni maneno ya imani, matamko ya imani, lakini pia yanakuwa ni matamko yaliyojaa unabii, neno la unabii, ni maneno yanayovuviwa. Bwana asifiwe. Amen. Ni vizuri sana hakika ya mambo mimi niliyoyatamka kwenye maombi, mambo niliyoyasema, mambo niliyoyatangaza, sauti yangu imesikika, kinywa changu kimefunguka, ulimi wangu umefunguka katika maombi. Na muombaji anapoomba, hayo matamko anayotamka, maneno anayosema, matamko anayotamka yanaitwa matamko ya imani. Sio matamko ya imani, sio matamko ya kawaida, sio semi za kawaida. Na pia ni matamko yanayojaa uvuvio maalumu wa kinabii. Bwana asifiwe. Lakini tena na kuongezea, hayo matamko yanazaliwa, ni zao la ahadi za Mungu zinazohusiana na safari ya maisha yako. Naona hayo matamko ya imani, matamko ya kinabii ni zao, yanazaliwa na ahadi za Mungu, sio ahadi za kibinadamu, ahadi za Mungu zinazohusu maisha yako, ahadi za Mungu zinazohusu maisha yako, na pia ni urithi wako. Amen. Ni nini? Ni urithi. Zile ahadi zinakuwa urithi. Urithi maana yake ni mambo unayoyamiliki, ni mambo yanayokuwa kwako, ni haki yako, ni baraka yako. Sasa kwa hiyo muombaji anatembea katika viwango hivyo, na utaratibu huu ndio unaosababisha hakika ya yale yaliyotamka muombaji kwamba yanatokea na kutendeka kama yalivyotamkwa, kwa sababu kwanza ni matamko ya imani, pili ni matamko yenye ya kinabii yenye uvuvio na nguvu, muombaji huyo, lakini ni zao la nini? La ahadi za Mungu zinazohusiana na maisha yako, urithi wa kimungu unaohusiana na maisha yako. Kwa hiyo kwa sababu ya mzunguko huo, ndio maana yale uliyoyatamka kwenye maombi lazima yatokee, lazima yaumbike, na uheshimu hilo, uheshimu matamko uliyoyatamka, uyachukulie kwa uzito, usiyachukulie kienyeji, kwa sababu tumeona yafunuliwa katika neno la Mungu.
Ya kwamba anasema lolote mtakalotamka msiwe na shaka, yani muwe na hakika ya kwamba litatokea na litakuwa la kwako, yatakuwa yenu. Na huu ndio ujasiri tulionao, tukiomba lolote atusikia. Maana huu ndio uhakika tulionao, nasi twajua ya kwamba zile haja tulizomuomba zinakuwa za kwetu. Maandiko anasema hivyo, amini ya kwamba yametokea uliotamka, sio yatatokea. Na hili zoezi, na jana wakati nafundisha nikasema waombaji wengi wanapata nafasi ya kuomba, lakini namna ya kuhitimisha. Mwombaji wa neno la Mungu huwa anahitimisha na hakika ya kwamba yale niliyoyatamka, niliyoyasema, yaliyosikika nikiwa kwenye maombi tayari yamefanya nini? Yametokea, yameumbika na muumbaji wa hayo, sio wewe. Kanuni nasema hivi, Bwana alikuwa pamoja nao akilithibitisha lile neno, kwa sababu unachotamka wewe, neno la imani unalolitamka halitokani na wewe, linatokana na Mungu, linatokana na ahadi zake zinazohusu maisha yako. Kwa hiyo yeye ndiye mtimizaji. Unaona inavyokuwa, haijalishi hicho unachokitangaza, unachokiamini na unachokiachilia, unakitamka juu ya hali ipi, yenye mazingira gani, hata yaweje, lakini maadamu unayoyatamka ni zao la neno la imani, hiyo kitu lazima itokee na haitakuwa na upinzani. Hakika ya maneno. Nimeona hata hapa tumetoka kutamka, watu wanatembea wanatamka, kinywa kinatamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza na kuhakikishia kabisa, tunapolitazama kambi hii, yote tuliyotamka kuanzia siku ya kwanza, leo ni siku ya 38, kesho ni 39, yote tuliyoyatamka tuwe na hakika nayo. Yote tuliyoyatamka hapa ndani tuwe na hakika nayo ya kwamba yamefanya nini? Yametokea. Unajua, nilikuwa nasikiliza shuhuda za watu walionigongea pale ofisini, inashangaza. Inafanya nini jamani? Maombi yanashangaza. Nilikuwa nawaambia wanangu wale, sitaki kuyatangulia kwa sababu watasimama hapa kusema. Kwa nini? Kwa sababu tunapotamka matamko ya imani sio matamko ya kawaida, ni matamko ambayo ndani yake yanaambatana na uungu na mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo kila ulichotamka na ambacho utaendelea kusema kwenye uwanja huu wa maombi, hiyo ishu nasema imefanyika tayari, imetokea tayari. Amen, amen. Tunaenda pamoja. Na tatu ni taratibu kwenye kanuni hiyo. Kuna vitu umetamka, kuna madhabahu za familia umezitamkia wewe, kuna hila za shetani umezitamkia wewe, kuna aina fulani ya majaribu umeyatamkia wewe kwenye maombi haya, kuna aina fulani ya mipaka, ngome umetamka wewe, sauti yako imesikika. Amen. Na wakati mwingine umetamka kwa machozi, na wakati mwingine umetamka kwa shangwe. Haleluya. Wakati mwingine umetamka kwa msisitizo. Kuna wakati tumetamka tunakimbia hapa ndani. Amen. Kuna wakati tumetamka tunakimbia humu ndani. Sikiliza, uwe na uhakika na ulioyatamka ya kwamba yamefanyika, sio yatafanyika, yamefanyika. Kuna utofauti kati ya tarajia na iliyotokea. Amen. Na nilikupa tabia watakatifu, amina. Tabia ya hakika ya maneno unayoyatamka. Tabia, kuna matunda yanayoambatana na hakika ya maneno unayotamka. Kuna matunda yanayofunua. Nilikuambia jambo la kwanza ni amani isiyo ya kawaida, inaambatana na mtamkaji, sio amani ya kibinadamu. Testi yake huwezi kufananisha na kinywaji chochote duniani, huwezi kufananisha na chakula chochote duniani, huwezi kufananisha na juisi yoyote duniani, na soda yoyote duniani. Testi yake, radha yake huwezi kufananisha na aina yoyote ya raha duniani. Amani ya kiungu, amani isiyo ya kawaida. Na kufundisha hii kitu iangalie, na ndio maana naomba unisikilize. Ndio mtamkaji anaweza kabisa akaliona hili ni jeneza, sawa sawa sawa, lakini ameshiba ahadi Na urithi wa nini? Wa uzima, eh? Na sasa natamka juu ya jeneza kama yule aliyesema sitakufa. Sikiliza, ni matamko anatamka, sitakufa. Kwani unafikiri alikuwa anatamkia nini? Wewe kwa akili zako unafikiri hilo huyo alikuwa anatamkia nini? Alikuwa anaitamkia roho ya mauti. Alikuwa anafanya nini? Anaitamkia roho ya mauti, na huenda ilikuwa imemzunguka tayari. Analiona kaburi, anaona siku za kuishi kwake zinaibiwa, zinapotea. Anasema sitakufa. Sikiliza, na natamka sasa kwa kinywa, tamko la unabii, tamko la imani, na nina hakika na hili nalotamka, nasema sitakufa, nitaishi. Unaona, nitaishi. Maana yake anaiambia mauti, hapa kuna uzima, hapa kuna mtu anayeishi. Hiyo kitu unayoniambia hiyo haitokei kwangu. Hiyo picha unayonionyesha haitokei kwangu. Hicho kitu unachojaribu kukiunda ndani ya mwili wangu hakitokei. Sitakufa, anasema nitaishi. Alafu anaongeza kitu kingine, niyasimulie. Unaona? Yani anaongeza na utukufu zaidi. Anaiambia mimi, kwa taarifa yako, mauti haipo, lakini ndio kwanza kubarikiwa, nitabarikiwa zaidi, na kuna vitu vitatokea zaidi, kuna baraka zitatokea zaidi, kuna miujiza itatokea zaidi. Sasa niyasimulie matendo. Unaona? Kwa hiyo matunda ya kutamka maneno ya imani yanaambatana na nini? Na amani. Testi yake, hakuna juisi utafananishia, hakuna asali, hakuna sukari, hakuna ice cream, hakuna pilau, hakuna samaki, hakuna testi yoyote unaweza ukaifananisha na amani ya kiungu kwenye maisha ya mtu. Amani. Kwa hiyo inakuwepo nini? Amani. Amen, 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 amen. Na ndio hilo unasema, Bwana, mimi nikimtazama jamaa naona yuko kwenye vita kali, lakini ana amani. Nikimtazama naona yani ni kama kwa kweli hatafika mbali, lakini jamaa mbona ana amani? Mbona jamaa ana furaha? Mbona jamaa anajiamini? Mbona jamaa hana wasiwasi? Mbona jamaa wala hapaniki? Lakini tunavyoangalia yanayoendelea yanatisha juu yake. Taarifa tunazosikia zinatisha, ugonjwa unaotajwa juu yake unatisha, lakini ana amani. Matamko yake ni mazito. Amani, unajua, ndiyo inayovunja hali ya kupaniki, hali ya kupaniki, eh? Hali ya nini? Ya kupaniki, hali ya hofu, hali ya mashaka inavunjwa na amani. Sikiliza, amani ya Kristo isiyo ya kibinadamu. Amani. Ni kweli niko jangwani, lakini nina amani. Kwa nini nina amani? Kwa sababu nina neno la unabii ya kwamba katika jangwa hili mito ya maji Bwana ataitoa, mito ya maji. Jangwa hili litaota mazao, litaota, nitakunywa maji safi jangwani. Bwana atanihifadhi jangwani, Bwana atanilisha jangwani. Biblia inasema wana wa Israeli jangwani hata hawakuchakaa, nguo zao hazikuchakaa, wala nyoka hazikuwaweza jangwani. Hakika uwe na hakika ya kila ulichomwamini Bwana kwenye maombi haya, kila ulichotamka, kila ulichosema, elewa kabisa ya kwamba kimefanyika. Nilikuonyesha jana kanuni inakuwaje unapokuwa na hakika ya maneno ya imani, neno la unabii kutoka kwenye kinywa chako, sio tu amani, lakini pia unakuwa na matunda ya shangwe. Ya nini? Ya shangwe. Moyo wako unabeba furaha isiyo ya kawaida. The joy of the Lord, furaha ya Bwana ina hakika ya maneno inaambatana matunda. Haleluya. Kwa hiyo mwombaji anapokuwa kwenye kambi kama hili, ni yeye, haleluya, anayetamka na kuamini ya kwamba Bwana amefanya tayari. Ninayo amani kwamba hii imefanyika, ninayo furaha. Moyo wangu wamwazimisha Bwana, moyo wangu wamshangilia Bwana, moyo wangu wamuhimidi Bwana, moyo wangu washangilia uaminifu wake, moyo wangu washangilia upendo wake wa ajabu kwa ahadi zake kwenye maisha yangu. Ninayo shangwe ya kwamba Bwana umefanya sawasawa na ahadi zako. Ni matamko, nina hakika nayo na ninayaheshimu maneno yangu, ninaheshimu niliyotamka, ni ya thamani.
Niliyotamka kwenye maombi ni ya thamani kuliko fedha, ni ya thamani kuliko magari, ni ya thamani kuliko chochote chini ya juu. Kwa sababu hayo niliyotamka, nataka Bwana aheshimiwe. Yanapotokea Bwana anaheshimiwa, yanapotokea Bwana anajithibitisha ya kwamba ni kweli anaishi, anamiliki, anatawala. Maneno unayotamka kwenye maombi sio maneno ya mzaha, sio matamko ya utani, sio matamko ya mazoea, ni matamko ya hakika, na ndani yake yanamtukuza Mungu. Anakuwa na amani, kama vile nasema tunda la Roho. Sasa matunda ya hakika, haleluya, matunda ya hakika kwa muombaji, amani sio ya kibinadamu, ni ya ajabu. Nakwambia, lamba ice cream zote hazitafanania, lamba kunywa soda zote hazitafanania, kunywa juisi zote duniani hazitafanania testi ya amani ya Mungu ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Halafu shangwe. Halafu inayofuata nimekuambia habari za nini? Hakika ya maneno unayotamka, kwa sababu ni matamko ya imani, matamko yenye unabii ndani. Haleluya. Kanisa, ndipo yule muombaji anajaa shukrani kwa nani? Kwa Mungu, kwa yale niliyotamka, najua yametokea. Nataka kusema asante. Nataka kusema nini? Asante. Umeniheshimisha, asante. Umeifungua familia yangu, asante. Umeiponya anga la familia yangu, umelitembelea, umelikagua, umesambaratisha miungu, asante. Kwenye anga la kanisa umevunja roho ya kudumaa, asante. Umevunja mipaka iliyowekwa, asante. Umevunja mawakala wa giza wanaofanya kazi kinyume na kanisa, na ndipo linatimia lile andiko linalosema, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nataka kusema asante Bwana Yesu, na uona uzima, asante, asante, kushukuru. Na hii ndio sababu hatumalizi kambi la maombi bila sadaka ya shukurani. Bila nini? Na sadaka ya shukurani kwa muombaji inatakiwa iwe sadaka sio ya utani, sio ya utani. Unanisikia? Kwa sababu hivi wewe umeivunja roho ya mauti ndani ya familia, ha? Umeokoa mangapi? Ha? Piga kelele, umeokoa mangapi kwa kuivunja na kuikataa? Umeokoa mangapi? Nini ungegharamia? Watu hawaelewi. Kuna watu hapa kansa zimekimbia, zilianza kuota. Kuna watu hapa roho za mauti zilianza kunyemelea, zimepigwa. Kuna watu hapa hesabu ya shetani juu yao yamevunjwa vunjwa, yameharibiwa, yamekanyagwa. Matarajio ya shetani aliyotarajia juu ya anga lako, Mungu amedili nayo. Ungeambiwa ulipie, ungelipia ngapi? Hasa ndio Yesu anasema, wametendewa wengi, lakini umerudi tu wewe kushukuru. Wengine wako hapa, umekuja wewe tu kusema asante. Haleluya kanisa, haleluya, haleluya, asante, thank you Bwana, nina kushukuru. Kwanza nayo maneno mengi ya kusema juu ya wewe Mungu wangu ya asante, lakini pia nina kushukuru kwa dhabihu kutoka kwenye jasho la kazi za mikono yangu. Naomba Bwana shukrani yangu. Ni unajua ni hali yako kwa, yani unaielezea hali yako kwa Mungu wa matokeo katika maombi. Unaielezea nini? Ni hali ya moyo wako. Hali ya nini? Hali ya moyo wako, yani hali ya moyo wako. Na ndio maana tunaimbaga pambio inasema hivi, Bwana utazama moyo. Mnaifahamu? Bwana utazama moyo, moyo, moyo. Bwana atazami nywele zako, atazami kucha zako, atazami sura yako, atazami masikio yako, atazami rangi ya mwili wako, ufupi wako, unene wako, anatazama hali ya moyo wako inafananaje katika kumwandamia. Ndio maana kwenye familia kina Daudi, Bwana akamwambia watu umewaleta hamna kitu. Akaleta warefu, Bwana akasema hamna kitu. Akaleta bouncer, hamna kitu. Asa huyu naona tafaa zaidi, hamna kitu. Huyu mrefu, hamna kitu. Akasema mwingine nani huyu? Kwenye nyumba ya Yese nani huyu? Samuel anauliza. Akasema bado bado. Sasa kako kadogo dogo sana, kako huko kwenye kutunga tunga, ukasema mlete, ndio huyo. Kwa kuwa Bwana hatazami kama wanadamu wanavyotazama. Bwana hutazama nini? Mlete huyo. Ndio Daudi analetwa.
Analetwa ka Daudi, hata kafanani, mafuta ya Bwana ya ufalume yakamiminwa juu yake. Unaielewa hiyo? Yaani Mungu alikuwa anaangalia hali yake, huyu ni nzuri kwangu, nikimpaka mafuta ya kumiliki na kutawala, nikimpaka mafuta ya kushika utajiri, nikimpaka mafuta ya kumiliki duniani, nikimpaka mafuta ya kuinuliwa, roho yake, moyo wake, hatutasumbuana, ana hali nzuri. Kwa hiyo Bwana haangalii rangi ya kichwa chako hicho, anaangalia hali ya moyo wako. Sinaeleweka hapo? Anaangalia hali ya moyo wako na unaifafanushaje kwa Mungu? Unaifafanushaje? Ni wewe. Hata watu wanasimama hapa analeta na sadaka yake. Hiyo nakwambia ni hali yako unaifafanusha kwa Mungu, ya kwamba hizo nilizotamka kwenye maombi, e Bwana, mimi kwa mujibu wa mafunuo na neno lako, najua kabisa, sina shaka, najua yamefanyika katika orodha ya mambo niliyoorodhesha, najua Bwana yamefanyika. Sasa ninayo amani, good, lakini pia nina moyo wangu wamwazimisha Bwana, moyo ni shangwe, moyo wangu wamshangilia Bwana, moyo wangu wamwazimisha Bwana, asante. Lakini sasa ninayo asante na shukrani yangu, kwa sababu kwa kweli kama ningeambiwa nigharamie hii vita, kama ningeambiwa nitafute moyo bandia yoshi, kama ningeambiwa maini mapya ha? Au unanitazama ikufikirishe. Amina. Kanisa iwafikirishe. Unapoomba kuna watu hawajui kumshukuru Mungu. Anamshukuru lakini katika mzaha, yani sio katika kumaanisha. Mnanisikia? Sadaka ndio maana nasema moyo wako ulipo ndipo hazina yako, vinaendana. Yani hali ya moyo hiyo, unapozungumzia issue ya kuja madhabahuni kwa Bwana kwa shukrani au kwa kitu, na mhubiri amehubiri yule ametufundisha hapa, na naomba urekebishe, ni hali ya nini? Kwa sababu imani ni nini? Imani sawa, asadi. Ukitaka kuifafanua imani ni ile hali ya moyo wako kukubaliana na neno la nani? La Bwana, kwamba kama lilivyosemwa litatokea kwangu. Ni hali yako ya moyo unavyo. Bwana Yesu asifiwe. VRT sawa, amina, amen. Kwa nini? Kwa sababu lazima ureflect hali ya moyo wako. Hautoi tu kama mzaa, sio mzaa, inakufikirisha. Unatulia chini, unasema hivi, Mungu, nimetabiri juu ya uzima, najua umeniponya. Nimetabiri juu ya maisha marefu, najua nitaishi. Nimetabiri juu ya afya yangu, nimetabiri juu ya mambo mengi, wachawi, roho za ajali nimezivunja, roho za magonjwa nimevunja vitu vingi, na najua Mungu umenifanyia nafasi. Siwezi kulipia, lakini naomba nilete testi ya moyo wangu madhabahuni kwako kwamba nimekushukuru. VRT tunaenda pamoja. VRT tunaenda pamoja. Kwa inakufikirisha kwamba unapiga na mahesabu, unasema hivi, Mungu, ningeambiwa nigharamie haya au maisha yangu yote yaliyo mbele, ningeambiwa niyalipie bili, ningeweza? Au majaribu ambayo shetani alikuwa anapanga na yazalisha juu yangu, kwa sababu naamini Mungu, nimesema na wewe umenitangulia, naomba nikushukuru e Bwana. Siwezi kulipia kwa sababu watu wangeambiwa ulipie, huyo hakuna mwanadamu anaweza kulipia hiyo, lakini naomba hali ya moyo wangu uione kwa sadaka hii. Kwa nini? Kwa sababu sadaka inanena, ina sauti. Kanisa, sadaka ina nini? Ina sauti. Ndio maana Kornelio anaambiwa Bwana, maombi, lakini sio maombi yako tu, na sadaka zako zimefika, zimesikika. Abrahamu, sadaka hii unayoitoa hii hapa kwenye madhabahu imefika. Kwa hiyo kuna sauti. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Angalia ulioyatamka, ulioyasema. Ni mambo makubwa sana. Na mengine ungeambiwa pengine ingekugharimu mabilioni mengi ya fedha. Au? Lakini unamwamini Bwana ya kwamba ananifanyia uzima, mifupa yangu, damu ya mwili wangu, kichwa changu, moyo wangu, macho yangu, masikio yangu, figo zangu, mishipa ya mwili wangu. Nimeamini ahadi za uponyaji. Ndumba za wachawi na madhabahu zao. Nimeamini ya kwamba Bwana umenivunjia adui zangu wa ulimwengu wa roho.
Umenivunjia, hawatakuwa na uhai kwangu, hawatanisumbua, hawataitesa roho yangu, hawataitesa nafsi yangu. Ndio msingi. Sasa unaona matunda. Kwa hiyo hakika ya maneno kwa muombaji inakuwa na nini? Na tunda la amani juu ya yale matamko, inakuwa na tunda la shangwe, inakuwa na tunda la shukrani, shukrani. Amen, amen. Sasa naomba, unajua, kwa hiyo neno la unabii kanisa, wapendwa, ni neno linalotimia, na matamko ya muombaji ni matamko yenye uvuvio wa kinabii, ni matamko ya imani, sio matamko ya kawaida kawaida ya kibinadamu. Hebu mtazame jirani yako, kwani umetamkaje wewe? Hebu muulize umetamkaje leo mpaka siku ya 38, umetamkaje? Naomba muulize umetamkaje? Umetamkaje? Ulikuwa unatamka nini? Haleluya. Ulikuwa unatamka nini kwa habari ya anga lako mwenyewe, kwa habari ya anga la familia, kwa habari ya anga la kanisa? Ulikuwa unatamka nini? Kinywa chako kilikuwa kinaeleza nini? Ni matamko maalum, ni matamko special, ni matamko ya unabii, ni matamko ya imani. Haya, angalia ya kwamba Bwana, matamko mimi niliyotamka ni ya hakika, hamna mchezo hapo. Yametokea yote, yamefanyika yote, tena umefanya na kuzidi. Na anasema pale, anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa mno na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo na tuyawazayo, ya ajabu. Hebu angalia kitabu cha Luka nikuonyeshe kitu. Bwana kusaidie kuelewa hiki kitu. Amen. Amina. Na ndio maana leo, kesho, yani hapa ni amani yako katika matamko, ni shangwe yako katika uliotamka, ni shukrani yako katika uliotamka, kwa sababu naamini. Luka, hebu kabla ya Luka angalia ile Isaya ya 55, andiko letu hilo liangalia hapo. Isiri na kufundisha mtu wa Mungu, na ifanyike baraka kwako, ifanyike msaada. Amen. Na kwenye maombi haya mimi nasema umepokea. Hongera kwa kupokea, sio utapokea. Hongera kwa kukutana na Bwana katika ishu zako za maisha yako. Isaya 55 iangalie. Si unaona pale, angalia tabia ya Mungu katika neno la unabii kutoka kwenye kinywa chake. Angalia Biblia inavyosema. Anasema hivi, sawa eh? Ule mstari wa 10 tunaweza kusoma wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Mstari wa 10, twende 1, 2, 3. Anasemaje? Kutoka wapi? Wala haifanyi nini? Bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Maana yake ni neno limeachiliwa, limeleta matokeo. Unaona hapa kuna matokeo. Kwa hiyo anasema ndivyo, mstari ule wa 10 na unaofuata pale chini anasema ndivyo litakavyokuwa nini? Litokalo wapi? Halitanirudia bure, bali litafanya nini? Nalo litafeli. Angalia hilo neno kutoka kwenye kinywa, nalo litafanya nini? Katika mambo yale niliyolituma. Na ndio maana kwenye matamko hapa wewe na wewe umetumia kinywa. Ni neno lile lile la Mungu umelihamishia wapi? Kwenye kinywa chako umetamka. Ni ahadi zile zile za Mungu. Kwa hiyo hapa ni vinywa viwili, kinywa cha Mungu, kinywa cha kwako. Unapakua kutoka kwenye kinywa cha Mungu kwenye kinywa chako, kitu kinatokea, matamko. Sasa ndio Luka, nataka sasa tuende kwenye Luka na iangalie hali angalia Mungu jinsi anavyofanya. Ni muhimu uwe makini sana kwenye eneo hilo. Luka sura ile ya 24 ule mstari wa 44. Amen. Amina. Hakika ya matamko yako. Anasema kisha mstari wa 44 ule Luka tumefika ya 24. Fuatilia hilo, anasema hivi: kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Matamko yanayohusu imani, matamko yanayovuviwa na unabii ni matamko yanayotimia, hayaishii hewani, hayaishii hewani. Mpiga kelele hapa, sema Bwana, najua matamko yangu hayajatamkwa bure, hayajatamkwa bure, yana matokeo. Na kwa sababu hiyo ninayo amani, na kwa sababu hiyo ninayo furaha, nina shangwe. Moyo wangu wamshangilia Bwana, wamuazimisha Bwana. Anasema ndio niliowaambia. Hatutamki tu, watu wa Mungu ni watu wa imani. Kila ulichotamka, kila ulilotangaza, Kila ulilosema. Na Biblia inasema Bwana atakuwa pamoja nasi kuthibitisha. Maana yake ule uhalisia wenyewe unathibitishwa kwamba hii hapa, hii hapa uliokuwa unaisema ni hii hapa. Bwana asifiwe. Waombaji, haleluya. Luka sura ya 4 mstari wa 17, mstari wa 17. Haleluya. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Anasema hivi, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amen. Anasema akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Watu wote walikuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Mstari wa 21, naomba tuusome wote kwa sauti. Anasemaje? Anasema akaanza kuambia. Naomba wote twende. Akaanza kufanya nini? Rudia tena, akaanza kufanya nini? Leo maandiko haya yamefanya nini? Yametimia masikioni mwenu. Hapa analifaa neno la unabii na neno la imani, kwa sababu tabia ya matamko ya kiimani huwa yanatimia, yanakuwa sio ya kawaida. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Luka sura ya 2 mstari wa 26. Hapa Biblia inasema hivi, haleluya. Somo letu linasema hakika ya mambo uliyoyatamka, matamko, maneno, matangazo uliyoyasema. Anasema hivi, mstari ule wa 25, sura ya 2 kitabu cha Luka, anasema hivi, na tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hatafanya nini? Hataona mauti. Hakuna jeneza hapa, hakuna kaburi hapa. Ameambiwa hataona nini? Hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni, fuatilia hii. Akaja hekaluni, ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema au kama ulivyotamka, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza kwa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Sikiliza habari za Simeoni, naomba unisikilize vizuri. Simeoni, Bwana amemwahidi ya kwamba haitatokea mauti katika maisha yako. Waje wachawi, ije homa, vyovyote vile, ahadi yangu kwako haitatokea, na kuna kitu kwenye maisha yako kitatimia na utakiona. Simeoni ananifundisha kitu, naomba unisikilize. Simeoni ananifundisha kitu. Roho Mtakatifu akamwambia kitu hicho kimetokea, amka. Anasema saa ile ile akaenda, lakini akiwa hekaluni akakuta mtoto ana siku ngapi? Hajamaliza hata wiki mbili. Unajua ni kachanga sana, eh? Au mnasemaje wakina mama, eh? Lakini hakika ya moyo, hakika ya yale matamko anayo kwamba na ukitaka ujue alikuwa na hakika, angalia matamko anayo. Anasema sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako, kwa kuwa macho yangu yameona. Ni kachanga kweli, lakini huyu ameshika mataifa. Umeona pale anayataja, huyu ni faraja ya Israeli. Ana hakika. Angekuwa mtu mwingine angekuwa na shaka kwamba hivi Roho Mtakatifu ndio unanionyesha katoto haka hakajamaliza wiki mbili ndio kamebeba kweli unabii. Lakini Simeoni anasema imekuwa tayari, nikatanga isu imeshafanyika. Haleluya! Nikatanga isu imeshatokea hii, imeshatokea hii, imeshatokea hii, imeshatokea hii, ninayo amani, imeshatokea hii. Ungekuwa ni wewe, huenda ungekataa. Nilifikiri atashuka kama malaika na jeshi atatembea hivi na wote watatikisika, lakini unanionyesha kachanga kana wiki mbili, akajamaliza hata wiki, kanatoka hata kusema kajui, alafu ndio mwenyewe, yani ndio hii kitu imeshatokea. Ungeweza kukataa, ungeweza kusema we Mungu, lakini mwanaume Na kufundisha hakika inavyokuwa. Anasema yani, ni kama ile ya jana, wingu kama kiganja cha nini? Cha mkono. Lakini mwanaume ana hakika, tutakula, tutakunywa maji, tayari imetokea. Ana hakika. Anasema namshangilia Bwana. Na kuna watu hapa majibu yameshatokea, ila unadharau udogo wake. Unadharau, kumbe ndio kuna wingu. Mshangilie Bwana, wingu la kubarikiwa kwako. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hili lilikuwa ni neno la imani, neno la unabii. Desturi yake ni kutimia, hakuna lugha nyingine. Desturi yake ni kufanya nini? Ni kutimia kama ilivyotamkwa, kama ilivyoaminiwa, kama ilivyotamkwa, kama ilivyoaminiwa, ni kutimia. Mazingira kweli yanakuwepo ya design mbalimbali, mengine yanatisha, mengine yanaogopesha kwa macho hivi, lakini neno la unabii, neno la imani linapenya mazingira ya aina yoyote chini ya jua na linashinda. Matendo ya Mitume yanasema hivi ndivyo neno la Mungu lilivyoshinda. Waombaji, haleluya. Mathayo, tukae katika Mathayo alafu tutakuwa tunamaliza. Uwe na amani, Mungu yuko kazini. Jamani, haleluya. Mathayo ile ya 24 mstari wa 34. Bwana apewe sifa. Tena nataka tusome wote sana tu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mathayo ile ya 24:34. Si ndio kanisa? Si ndio watakatifu? Ile inasema hivi. Amen. Ile inasema hivi. Naomba tusome wote, 1 2 3. Anasemaje? Maana yake hiyo inayosemwa hapo ni ya imani, ina unabii ndani. Anasemaje? Amini nawaambia, kizazi hiki hakita hata nini yatakapotimia. Jamani, neno la imani, neno la unabii halina mjadala, huwa lenyewe ni kutimia tu kama lilivyosema, hata yote, hata yote. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 22. Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 22, unauona hapo? Unauona eh? Hebu soma mwenyewe kwa sauti. Inasemaje? Hayo, twende 1 2 3, twende. Hayo yote yamefanya nini? Yamefanya nini? Ili lifanye nini? Litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nani? Umeona? Hayo yote yamekuwa, maana yake yametokea. Kwa nini? Kwa sababu ni matamko ndani yake yalikuwa ni matamko sio ya kawaida. Na mimi najua matamko ya muombaji yoyote ni matamko yana lugha mbili tu, ni matamko ya imani, matamko yenye unabii ndani yake. Ndio maana lazima ujisikie vizuri tu ya kwamba nina hakika na niliyoyatamka. Sura hiyo ya pili mstari wa 15 uangalie. Mstari wa 15, sura hiyo hiyo ya pili Mathayo, mstari wa 15 unauona pale. Haleluya. Jamani, haleluya. Anasema hivi, akakaa huko. Sawa eh? Hebu twende tusome wote kwa sauti, 1 2 3. Akakaa huko hata alipokufa nani? Alipokufa nani? Ili lifanye nini? Litimie neno lililofanya nini? Lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii. Angalia, nataka ukae hapo. Inatimia, haina mpinzani nakwambia. Haijalishi mazingira, haijalishi historia, haijalishi upinzani ni wa namna gani, haijalishi ni falme za giza kiwango gani, haijalishi ni vifungo kiwango gani, Bwana akikusaidia kujaa imani kwa ahadi zake na kushika unabii wa neno lake, hiyo kesi imeisha. Imeisha. Piga kelele, imeisha. Imeisha. Unauona mkazo? Inatimia kwa sababu ya, na inaelezwa hapo. Angalia ule mstari wa 17. Angalia hii. Ndipo, naomba wote tusome kwa sauti. Twende 1 2 3. Ndipo lilipofanya nini? Neno lililonenwa na nani? Na nabii Yeremia akisema, si hapo hapo. Anasema ndipo lilipotimia. Ndipo lilipotimia. Angalia ule mstari wa 23, sura hiyo hiyo ya pili, mstari wa 23. Unauona hapo? Unaona nini hapo? Akaenda, naomba wote twende tusome kwa sauti. Akaenda akakaa katika mji ulioitwa nini? Nazareti, ili lifanye nini? Litimie Neno lililonenwa na nani huyo? Na nabii. Ataitwa nani? Kamata hiyo, kamata hiyo. Unapozungumza ahadi za Bwana ni ahadi za kinabii. Unapoziambatanisha na imani, matamko unayotamka mwombaji ni matamko ya imani, ni matamko yenye unabii ndani yake. Kanuni yake ni kutimia, ni kutokea, ni kuumbika, ni kuonekana kama lilivyotamka. Yaamini uliyoyatamka, yaheshimu. Sura ya 4 kitabu hicho cha Mathayo, ni hapo tu mbele. Sura ya 4 kitabu cha Mathayo. Amen. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Umefika sura ya 4, angalia ule mstari wa 13. Angalia ule mstari wa 13. Yesu mzuri. Ule mstari wa 13 Biblia inasema, unaweza ukasoma. Anasemaje? Ehe, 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 ehe. Kwa sauti, naomba ongeza sauti ili lifanye nini? Litimie neno lililosemwa, lililotamkwa na nabii Isaya, ili litimie. Ndio yalivyo matamko ya imani, yanaumbika. Hayajalishi kuna upinzani kiasi gani, haijalishi ni ngumu kiasi gani, haijalishi imekatisha tamaa kiasi gani, haijalishi shetani amejipanga kiasi gani, haijalishi ni ngome imekaa hapo kiasi gani, inapasua tu na inakuwa kama ilivyotamkwa. Na kuna kitu cha ajabu sana katika kitabu cha Waebrania, ndio andiko langu la mwisho kwa jioni ya leo juu ya hakika ya matamko unayotamka. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 11. Waebrania, andiko langu la mwisho hili jioni hii ya leo. Haleluya, mtakatifu, haleluya. Wewe umetamka juu ya madhabahu hazina uhai. Umetamka juu ya maagano ya giza hayana uhai. Umetamka juu ya mizimu haina uhai. Umetamka juu ya roho ya mauti haina uhai. Umetamka juu ya ajenda zote za shetani hazina uhai. Amini ya kwamba hazina uhai. Elewa hii. Angalia ushuhuda huu. Angalia ushuhuda huu. Anasema hivi, Waebrania sura ya 11, andiko langu la mwisho jioni ya leo, na ule mstari wa 11. Anasema hivi, kwa imani. Sasa kwa imani ni hakika. Sawa? Au imani ni kuwa na nini? Na hakika. Kwa hiyo anasema mstari wa 11, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea. Angalia hiyo Biblia yako tafadhali. Angalia hiyo Biblia yako. Alipokea uweza wa kuwa na mimba. Alipokea nini? Kwa njia gani? Kwa njia gani jamani? Kwa imani. Alipokea uwezo wa kuwa na nini? Na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Kwa nini? Ahadi hiyo ilikuwa ni ahadi ya kiimani, ilikuwa ni ahadi yenye unabii ndani yake. Tunaposema unabii ndani yake, maana yake kuna uvuvio wa mamlaka na nguvu na uwepo wa Bwana ndani ya matamko hayo. Kwa hiyo muhusika anapoyaamini, anapoyahamishia kwake, yanafanya nini? Yanaumbika, yanatokea. Ndio kanuni, haijalishi mazingira. Na ndio Waebrania panakuambia mama huyu, utaratibu wa kibinadamu wa kushika mimba ulikuwa umepita, haiwezekani kisayansi, haiwezekani, hakuna namna anaweza kushika ujauzito. Ndio anakuambia hapo katika Waebrania, anasema mazingira yale hayawezekani kibinadamu, lakini aliamini. Alifanya nini? Alifanya nini? Alifanya nini kanisa? Anaeleza vizuri, alimuhesabu. Unajua haya ni mahesabu ya ndani mzee, ni mahesabu ya nini? Ya ndani, hali ya moyo. Yaani hali ya moyo hapa anasema alimuhesabu, lakini kwa kweli ni kwamba hali ya moyo wake ilikubaliana. Maana yake ndani alikuwa na amani ya kwamba inafanyika. Alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu, na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hapa anaendelea kuchambua, anasema mama huyu alikuwa kama mfu, tumbo la uzazi limekufa, au limekufa, lakini anasema haleluya, wakazaliwa Wakazaliwa wengi kwa sababu alimtoa Isaka. Haleluya! Isaka akamtoa nani? Jamani, Isaka akamtoa nani? Ha? Yakobo na ndugu yake. Lakini Yakobo akatoa makabila ngapi? 12 wametoka kwenye tumbo la Sara. Kwa hiyo unapoliangalia neno jamani, mimi nikitabiria ili anga la Mbezi Juu hii, haijalishi barabara za rami hakuna. Kuna siku moja niliwaambia, kuna mtu akasema, unajua Pastor Kaduma, ungekuwa yani una maono mazuri sana makubwa, unalitakiwa uwe mwenge mwenge barabara, yani kwenye barabara ya lami, barabara ambayo inafika kwa haraka, au ungefika mbali sana, unanielewa? Lakini mimi nimejifunza ya kwamba neno la unabii ukiliamini, haleluya, uko kwenye makorongo inatokea, uko polini inaumbika, uko kwenye mazingira ya ambayo kwa akili za kibinadamu haiwezekani, na kwambia inatokea, utukufu utatokea, itasimama. So ninamwamini Bwana kabisa, na ndio maana niko hapo, unaniona hapo, unaniona hapo, unaniona hapo, unaniona hapo, unaniona hapo, katika jina la Yesu. Hii VRT sio ya kitoto, pana utukufu unaopita akili za kibinadamu hapa, na yatatendeka mambo makubwa yasiyo ya kawaida, yasiyo ya kawaida. Yatafanyika mambo yanayopita uzoefu na kanuni. Hapa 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 utukufu utakaa, hapa hapa baraka zitakaa, hapa hapa maajabu yatakaa, hapa hapa roho ya kustawi itakaa. Why? Kwa nini hiyo ni hakika? Kwa sababu ni neno la imani tuliloliamini, ni ahadi, ni urithi wa Bwana tuliouamini. Ndani yake una unabii, na sifa ya unabii huwa unatimia. Haijalishi ni polini, unatimia. Haijalishi kuna hali gani. Ndio maana hapa nakwambia mama huyu alikuwa mfu, haiwezekani, lakini nasema akahesabu yeye ni mwaminifu. Amen. Kwa hiyo umetamka, sio umetamka mwanamke hapa na kuona umetamka, umeng'ang'ana na Bwana, umetamka, umetamka vitu, nakwambia usividharau, usidharau ulioyatamka, usidharau, yape heshima yake na mtukuze Bwana, muinue Bwana. Imetokea hiyo, imefanya nini? Imefanya nini? Kabisa kabisa. Na itakuwaje? Amen, amen, amen. Nyakati za vita simama na neno la imani. Nyakati za majaribu simama na neno la imani. Nyakati nzito simama na neno la imani, linakutoa. Mshangilie Bwana, linakutoa. Haleluya. Ni vizuri kutunza ushuhuda. Kuna watu wakifika mitaa fulani hivyo wanajificha kwamba hawajaokoka. Usiwe wewe, wajue kwamba umeokoka, wajue kwamba unamcha Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu anafanyaje? Wewe amini, lakini inafanyikaje? Sio kazi yako. Akituma malaika sawa, akitumia mtu sawa, akiagiza, yani vyovyote vile sawa, lakini jumla na umuhimu ni kutimia. Ndio issue ya muhimu. Ya muhimu ni kutokea, kuumbika. Kwa hiyo hebu jioni ya leo naomba umshangilie sana Bwana. Jioni ya leo naomba uwe na amani sana ya kwamba Bwana, niliyoyatamka, niliyoyasema, niliyotangaza kwenye maombi haya, na uhakika ya kwamba Bwana umeyafanya, yameumbika, yametokea, na kufurahia, na kufurahia. Ninakupenda, ninakutukuza, umenishangaza, umenifurahisha, umenifurahisha, umenifurahisha.
Fanya hiyo kazi jioni hii ya leo. Hebu tusimame mbele za Bwana kwa dakika chache. Usitoke bila kutamka hiyo. Usitoke. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu kwa Bwana. Hebu unyoshe. Sema pamoja nami, Bwana Yesu, Baba yangu, ninakushangilia sana jioni ya leo. Ongeza tena makofi. Ninakushangilia sana jioni ya leo. Ninalibariki jina lako sana jioni ya leo. Ninayo imani sana jioni ya leo. Ninayo shangwe jioni ya leo. Ninapiga kelele kwako Mungu aliye hai. Ninapiga kelele kwako Mungu aliye hai. Ninapiga kelele kwako Mungu aliye hai. Ninayo furaha jioni ya leo. Nimetamka maneno ya unabii. Nimetamka maneno ya imani. Sio matamko ya kawaida. Sio matamko ya kibinadamu. Ongeza makofi kwa Bwana. Sio matamko ya kibinadamu. Umenisaidia Bwana. Ninajua kinywa changu kimepakwa mafuta. Sauti yangu imetoka na moto. Sauti yangu imetoka na moto. Kwenye maombi haya sauti yangu imetoka na moto. Kwenye maombi haya sauti yangu imetoka na upanga. Upanga ukatao kuwili. Kinywa cha unabii Bwana. Kinywa cha neno la imani. Na matamko ya imani. Na matamko ya imani. Ee Bwana. Ee Bwana. Ninayo amani jioni ya leo. Ninayo furaha jioni ya leo. Ninayo shangwe jioni ya leo. Ninalo tamko la asante jioni ya leo, ya kwamba Bwana, yote niliyotamka umenifanyia. Umenifanyia. Yote niliyoyasema kwenye anga langu, kwenye anga la familia, kwenye anga la kanisa, kwenye anga la Tanzania, kwenye anga la maono yangu, kwenye anga la makazi yangu, yote niliyotamka, ninayo furaha, ninayo amani ya kwamba Bwana umeyaumba tayari, umeyaumba tayari. Piga kelele, yameumbika tayari. Nimeyaona, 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 yameumbika. Ninayo amani, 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 amani. Furaha, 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 furaha. Pokea sifa Bwana. Unaweza kumsifu Bwana, unaweza kumtukuza. Ora pakamanabadaba. Ninayo amani,
Ninayo amani, ninayo furaha Bwana Yesu, kwa kuwa yametokea Bwana.
ninayo furaha, kwa kuwa yametokea. Ninayo furaha, ninayo amani, kwa kuwa yameumbika.
Ninayo furaha Bwana, ninayo amani Bwana, kwa kuwa yameumbika.
Ninayo amani, kwa kuwa yametokea.
Ninayo amani Bwana Yesu, kwa kuwa yametokea.
Ninayo furaha, ninayo furaha, ninayo furaha, ninayo jioni ya leo, ninayo, ninayo furaha, nina shangwe.
Ninayo furaha Bwana, ninayo furaha mbele zako, ninayo furaha Bwana Yesu, ninayo furaha Bwana. Ninakufurahia Yesu, ninakufurahia Bwana, ninakufurahia Yesu. Ninayo furaha mbele zako, ninayo shangwe Bwana, ninayo shangwe mbele zako, na moyo wangu wa kuadhimisha Bwana, kwa kuwa Bwana umenitokea Bwana, umenitokea Bwana.
Moyo wangu, moyo wangu wa kuadhimisha, kwa kuwa Bwana umenitokea, umenitokea, umenitokea.
Ninakushangilia.
Shangilia Bwana.
Umenitokea.
Umenitokea Bwana Yesu.
Umenitokea.
Umenitokea Bwana.
Umenitokea.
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 Umenitokea Bwana.
Umenitokea.
Umenitokea.
Bwana.
Yesu umenitokea.
Bwana.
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 Ninayo.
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 Ninayo furaha.
Ninayo.
Bwana ninafurahia.
Ninayo.
Yesu ninakufurahia.
Nina hakika.
Nina hakika.
Ninayo hakika.
Ninayo hakika Bwana.
Ninayo hakika.
Ninayo hakika.
Ninayo hakika.
Ninayo hakika.
Juu ya yote niliyotamka.
Yes. Yote niliyotamka.
Ninayo hakika.
Ninayo hakika.
Juu ya yote niliyoyasema.
Juu ya yote. Juu ya yote.
Juu ya yote niliyoyatamka.
Juu ya yote niliyoyatamka.
Ninayo hakika.
Ninayo hakika.
Ninayo hakika.
Ninayo hakika.
Ninayo furaha.
Ninayo furaha Bwana.
Ninayo furaha.
Ninayo furaha.
Ninayo matokeo.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Ninayo matokeo.
Ninayo furaha. Ninayo furaha.
Ninayo.
Ninayo matokeo.
Ninayo.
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 Ninayo Bwana Yesu.
Matokeo ya ajabu.
Matokeo ya ajabu.
Ya ajabu.
Ya ajabu.
Ya ajabu.
Ya ajabu.
Ya ajabu.
Ya ajabu.